Wote tano nakuwa amechill time hii kuitazama 5 Trends ya Bongo5 inayokujia kila siku za wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kwenye 5 Trend tunahakikisha tunakudondoshea story zote kale kutoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau Snapchat. Huwa tunapita huko kote kuhakikisha wewe mtazamaji wa Bongo5 unakuwa unafahamu kinachoendelea kwenye upande wa burudani. Mimi naitwa Lati Laty, na kwenye 5 Trend bwana tunadondoka hadi kwenye page ya mtu mzima TID, ama unaweza kumuita Top in Dark. Kupitia Instagram page yake design kama TID kawapa onyo kali watu wa Wasafi TV na Wasafi Radio kwa kumtaka tu eti aende kuingiza zile dropping za kusifia kituo hicho. We unaanzaje kumchukua TID kirahisi rahisi namna hiyo? Kupitia conversation ambazo alikuwa akichati TID na mtu anayefahamika kama Romeo, kwa ni kama hivi kutoka upande wa Romeo ambaye akimtesti TID alikuwa akimwambia simu yako ina tatizo na kupigia mwaka mzima inasemekana inatumika. TID akajibu hakuna, ngoja niangalie. Then Romeo akaendelea, halafu unaweza kufanya dropping and watching Wasafi TV. Mimi ni Nasibu, nitakushtua uje watoto wa kurekodi niwaambie waja leo. Then TID akajibu so mbaya, let me find nice clothes. Lakini design kama TID ya kutekeleza ile ahadi aliyoahidi ya kwamba ngoja atafute nguo zingine nzuri ili aweze kwenda studio. TID akaamua kulilipua dude hilo kwamba Wasafi wamemuita eti akaingize dropping kirahisi rahisi tu na kuandika please dude, I don't need your help. I never wanted Wasafi shit. So design kama TID hataki hizi mambo zinazoendelea, sijui Wasafi TV, Wasafi Radio. Hebu mumwache kwanza pembeni aweze kufanya mambo yake. Hiyo ni kwa mujibu wa TID, lakini pia kumbuka kwamba TID na Romy kama walikuwa kwa washikaji hivi. So design kama Romy kamwambia TID kishikaji fulani, lakini TID kaamua kulilipua na kutaka ablo. MVP mniache kwanza. Kumbuka Romy Johnson na TID pia wamewahi kufanya kazi mbalimbali za muziki na kuwa katika kundi moja la muziki, nazungumzia Rada Entertainment. Lakini baada ya hapo kundi hilo kila mtu akaamua kujitoa, TID akabaki na Rada Entertainment, lakini Romy Johnson akahamia upande wa Wasafi. Yes, Wasafi Classic ambako yuko mpaka hivi sasa. So pia kuna ngoma inasemekana inakuja kati ya TID pamoja na Rich Mavoko kutoka WCB. Je, hiyo ngoma itatoka kweli kutokana na mambo yanayoendelea sasa hivi katika mitandao? Ama TID anatafuta attention ya ngoma hiyo? Majibu anayo wao, lakini sisi majibu tunakupa kwa kuendelea kutufuatilia katika website yetu ambayo ni www.bongo5.com, lakini pia kutembelea mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Bongo5. Mpaka Jumatatu, Bongo5, Home of Entertainment.